Ndio wengi watu wa kushughulikiwa ni
That's why many attended to and served.
shughulikiwa, akili zako zina ringi tu, nikipungukiwa pale, nikipata shida ile nitaenda kule, nitaenda kule.
Being served. You're just thinking in your mind, once I get this problem, I'll go to this end and this person.
Huna mawazo angaa Mungu nifanyie mlango, nifanyie.
You don't think at least God to make a way for you.
Mungu haoni watafuta angaa.
God to see at least seeking around.
Anaona wametegemea pale, wametegemea pale.
He's seeing you depending from this person and this other person.
Umtegemee yeye, unategemea yule, unategemea mwana wa ndugu yangu, sijui baba mdogo.
You don't depend on him, God. You depend on your brother's son, I don't know, your uncle's child.
Yaani akili zako umetegemea, utegemee Mungu, unategemea mtu, dada yule, ndugu yule, dada yule, ndugu.
You know, you only lean your understanding. You depend on someone, not God. This sister, that brother, this sister here.
Basi utaona milango haifunguki kwako.
So doors won't open for you.
Lakini Mungu akuona umemtegemea yeye, na mtu ambaye amemtegemea Mungu utaona naye anajifunza kile chake kidogo kutenda kitu kwake yeye, maana tegemeo lake ni Mungu.
But God to see you depending on him. And one has depended on God, you'll see him learning with the little he hath, doing something to God. Because he depends on God.
Alafu Mungu anafungua njia.
Then God makes a way out.
Lakini fahamu zako wewe zimetegemea watu, si Mungu.
But all your understanding depending on people, not God.
Na kinasema amtegemee mwanadamu kuwa kinga amelaniwa.
And it says one depending on a by being is, that's what to you it's a curse, you depend on people.
Ndio maana kwako inakuwa laana saa yote. Amtegemee mwanadamu kuwa kinga amelaniwa.
One depending on one man being is cursed.
Mawazo yako wewe ni ndugu yule, dada yule, sijui nani.
You only think of this brother, this sister.
Umetegemea wanadamu, si Mungu.
So you depend on human beings, not God.
Ndio utaona njia zako zinakuwa ngumu.
That's why your ways are so difficult.
Hata Mungu angefanya mlango hafanyi, maana hujamtegemea yeye.
God would have made a way, but he can't make because you don't depend on him.
Anaona umetegemea dada yako maana ana kazi.
He's seeing you depending on your sister because she's employed.
Umetegemea mwana wa ndugu yako maana yuko Nairobi.
You depend on your uncle's child because he's in Nairobi.
Sasa Mungu anakuacha.
So God will leave you go.
Ile milango ambayo angefungua hafungui.
The ways would have opened for you, he won't open for you.
Na ambaye ametegemea Mungu anamuomba
And one depending on God, he prays unto him.
Mungu, niokoe Bwana.
God save me.
Wewe ulisema utainua wanyonge kutoka mavumbini.
You said will uplift the weak from the dunghill.
Nisamehe kile kimefanya hata na mashaka haya, hata nina uzito huu.
Forgive me what is causing all these problems. I have this burden with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona umejaa uchungu, kulaumu watu, watu hawanioni.
That's why you see yourself bitter to people. You feel people don't see you because you depend on them to serve.
Maana umewategemea wao, hujategemea Mungu. Aliyetegemea Mungu alaumu watu.
One depending on God doesn't blame people.
Anajua sijapata, wakati wa Mungu haujafika.
He knows I've not got it. God's time has not come to me.
Anamuomba yeye na kutafuta kushauriwa.
He prays to God and seeking to be counseled.
Jambo ni gumu, anaenda kushauriwa, ataokokaje?
Something difficult, he'll go and seek solution. How shall he be saved?
Na chuo kinasema mtu mwenye mashauri mengi, mji wenye mashauri mengi huo hautaanguka.
And the Bible says one with many counselings, one with many counselings, the home won't be destroyed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa wingi wa mashauri wokovu huja.
But plenty of counseling, salvation normally comes.
Mungu akuone watafuta.
God to see you seeking.
Una maisha magumu watafuta.
In difficulties you're seeking, Pastor, what should I do here?
Pastor, nifanyeje? Pata ufalme wa mbinguni.
That I attain the kingdom of heaven.
Na wewe watafuta hivyo, lakini si kama yule rafiki yetu wa Bibiliani yule.
Then seek that way, not like that friend in the Bible.
Anaenda huku amejihesabu haki.
He went justifying himself.
Lakini waenda huku umekubali wewe ni mwenye dhambi.
But you go accepting your sinner.
Umekubali hujajua kitu.
You've accepted you know nothing.
Huoni umetenda kitu.
You don't see you've done something.
Huoni umefanya kitu.
You don't see you've done anything.
Wataka ufundishwe ni lipi la Yesu la kufanya.
You want to be taught what else of Jesus to do.
Huendi huku waona umejua.
You don't go feeling you know anything about You go feeling you know nothing.
Waenda huku wajiona sijajua. Ndio ukiambiwa leo la kufanya utalishika.
That's when you'll be told what to do. You'll be taking positively.
Mwe watu wa kujitafutia.
Be people who seek for yourselves.
Kinachookoa mtu ni imani yake yeye mwenyewe.
What can save you is your own faith.
Haleluya. Lakini mawazo yako yametegemea watu.
Hallelujah. But you only think and depend on people.
Umetegemea wandugu.
You depend on brethren.
Tegemea wadada.
You depend on sisters.
Na mama yangu ana uwezo.
And my mother has a lot with her.
Na ndugu yangu ana uwezo.
My brother too is rich somewhere.
Na mwana wa mjomba ana uwezo.
And my uncle's child has the capacity.
Hata yeye naye atachoka siku nyingine.
He'll also be tired one given day.
Atachoka.
He'll be tired.
Ndio mtu ambaye hajategemea Mungu manunguniko.
That's why one who doesn't belong to God, doesn't depend on God, is blaming, murmuring a lot on him.
Manunguniko ndio mengi, malaumu ndio mengi.
Blaming and murmuring in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ujaliwe fahamu zako ziamke.
That's why be enabled to sober your understanding.
Yesu alimaliza kazi, Bwana Yesu.
Jesus finished up the work.
Lakini wale watakao, wale watafutao
But to those who will, those who are seeking,
ndio watamuona.
are the ones who will find him.
Si wale watafutao, wale wabishao, wale waombao ndio wataona,
Those who are seeking and those who knock and those who ask are the ones who will find.
si wale waombe wao.
Not those who are prayed for.